Kufuatia kifo cha aliyekuwa wakili wa kujitegemea Joseph Athanas Masanja, jeshi la polisi mkoani Manyara limesema linaendelea na uchunguzi wa kina ili kuona kama kuna ukweli mwingine tofauti na uliopo hadi sasa ili hatua stahiki zichukuliwe. Taarifa za awali zilizopo kabla ya kifo chake ni kuwa Disemba 22 mwaka 2024 majira ya saa 10 jioni alifika katika baa inayojulikana kwa jina la Hippos iliyopo Babati na kuanza kupata kinywaji aina ya konyagi na baadhi ya marafiki zake. Ilipofika majira ya saa 3 na dakika 45 usiku aliaga kuwa anakwenda ukumbi wa magereza na kuacha marafiki aliokuwa anakunywa nao. Alifika ukumbi wa magereza na kujiunga na marafiki zake na kuendelea kunywa, na alionekana kuzidiwa na kinywaji, na inadaiwa na mashuhuda kuwa alidondoka na akiwa kwenye kiti alichokuwa amekaa hadi chini, na waliokuwepo wakaona kutokana na pombe wamwache apumzike kwanza, pombe zikiisha watamwamsha na ataamka. Ilipofika Disemba 23 mwaka 2024, walipoona haamki ilibidi wampeleke hospitali baada ya kuona hapati ahueni kama ilivyodhaniwa inapotokea kwa wanywaji wengine, na ndipo pia taarifa zilifikishwa kwa familia yake. Na mnamo Disemba 24 mwaka 2024 alipewa rufaa ya kwenda hospitali ya KCMC kwa uchunguzi na matibabu zaidi. Alipofikishwa KCMC kwa matibabu akiendelea na uchunguzi na ikabainika amefariki dunia.